Itakumbukwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2019 ilifanyiwa ukaguzi na Shirika la Usafiri Baharini Duniani IMO. Kwa upande wa Zanzibar, pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwa kuimarisha usalama wa usafiri baharini, shirika hilo liliainisha mapendekezo 23 ya kuimarisha area of improvement. Katika kuhakikisha lengo la kutatua hoja hizo linafanikiwa, leo Septemba mosi 2022, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amefungua mafunzo yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Usafiri Baharini ZMA ambayo yamewajumuisha wahusika kutoka sekta mbalimbali. Waziri Dr. Khalid amesema mafunzo hayo yanakwenda kutimiza na kurekebisha hoja zilizoibuliwa wakati wa ukaguzi huo. Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa wizara kwa kushirikiana na ZMA imejipanga vizuri ndani ya kipindi kifupi inayosawazisha mapungufu yote ili ukaguzi utakaofanyika mwakani kusiwe na dosari aina yoyote.
Sasa sisi kama wizara tumejipanga kuhakikisha ndani ya kipindi kifupi kwa kushirikiana na ZMA katika kipindi kifupi yale yote mapungufu yaliyoonekana tunayasawazisha. Na tumeanza kwa kuunda kamati ya wataalam, ambayo kamati ya wataalam pia ni multi-sector inayohusisha sekta mbalimbali zilizoguswa katika taarifa ile. Hiyo itakuwa sasa ni kamati inayoratibu utekelezaji wa yale mambo ambayo yameonekana. Na moja ilikuwa haya mambo ya mafunzo hasa kwa wakaguzi wa meli na ship inspectors, na tuliona basi tutafute mshauri elekezi mtaalam ambaye atakuja kutusaidia katika kutoa mafunzo kwa watendaji wetu hasa wanaohusika katika masuala ya ukaguzi wa meli.
Amefafanua kwamba serikali imeamua kumleta mtaalamu nchini kwa lengo la kuwanufaisha watu walio wengi kupata mafunzo hayo badala ya kuwasafirisha watu wachache nje ya nchi.
Tungeweza kupeleka watendaji wawili watatu nje, lakini tuliona kwa kuwaleta mtaalam hapa watendaji wengi wataweza kufaidika, na huo ndo mwanzo wetu katika kutekeleza yale ambayo mapungufu yalionekana katika ripoti ya IMO.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri Baharini ndugu Sheha Ahmed Mohamed amesema mafunzo hayo yatakuwa siku 20 yatakayotolewa na mkufunzi kutoka kampuni ya Maritime Bureau of Africa ya nchini Afrika Kusini.
Kwa hiyo mafunzo hayo yatachukua siku 20 na mkufunzi kutoka Afrika Kusini katika kampuni ya Maritime Bureau of Africa. Sasa hivi tunaendelea na marekebisho mbalimbali.
Naye mwenyekiti wa bodi ya ZMA Meja Jenerali mstaafu Said Shabani Omar amesema kuendeshwa kwa mafunzo hayo kunalenga kukidhi hitajio la masuala ya ukaguzi wa meli.
Kwamba kazi yetu ni kukagua, sio kupanda meli. Tunapanda kwa nia ya kukagua, na usipokagua na usipojua kukagua, hata anayekaguliwa pia anajua kwamba hukukagua.
Nikiripoti Kasim Abdi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.